Kwa majina ni David Lito. Mimi sitaki Raila shida. Raila nataka ushindwe, urudi nyumbani utetee Wakenya. Na nataka Wakenya wajue Raila huyu sio yule Raila wa kitambo mwenye alikuwa anatetea wananchi. Sasa hii Raila amegeuka ni msaliti sasa hii. Raila ameongozwa na tumbo yake sasa hii. Tuliacha umeshindwa uchaguzi, mnafanyanga nini na president? Raila rudi nyumbani ukatetee wananchi. Juu hata ukichukua hiyo kiti ya AU chairmanship utaenda tu upewe pesa ukuje usaliti Afrika. Wewe rudi nyumbani, tetea wananchi. Sasa hii abductions ziko juu, kuja ututetee, kuja saidiana na Rigathi.
Na pengine Nderitu wewe husikii kuwa patriotic kwamba taifa lako linashindania wenyekiti wa kiti hichi?
Sisi hatufai kutoa chairmanship. Kenya hatujafikisha hizo kilo. Kwanza Raila anaenda kurepresent Kenya kama nani? Raila rudi nyumbani, kuja tetea wananchi, kuja waambie Ruto uchumi iko juu saa hii, kuja ututetee.
Haya, sawa sawa, asante. Tuzungumze na huyu kwa majina. Ndugu, unaitwa nani? Alafu tueleze unaelewa kwamba kuna uchaguzi kule AU wa kumtafutia Raila Odinga wanachama ama mwenyekiti wa tume wa kamati hiyo. Maoni yako ni yapi?
Asante sana. Kwa majina naitwa John Captain kutoka Othaya, na kwa niaba ya watu wa Othaya, Nyeri County, sisi tumepiga magoti chini tukiomba Mungu asikize maombi zetu ya kwamba Raila Amolo Odinga rudi nyumbani, sababu tunanyanyaswa na hii serikali na inahofisha sana ya kwamba juzi tuliona rais wetu amechukua 6 billion kwenda kuhoga rais wa nchi fulani.
Hayo ni madai, hayo ni madai ndugu, hatuna ukweli wa hayo mambo. Pengine kwa nini mna hisia nzito hivi kwamba hamtaki Raila Odinga akichukua hiki kiti? Na utazame kamera tafadhali.
Tunamuomba arudi hapa sababu tangu atoke hapa Kenya utekaji nyara imekuwa mingi, ushuru imepanda sana, lakini akiwa hapa opposition inakuwa na nguvu na anasaidia kutetea wananchi. Yeah.
Na kuna wale ambao wanadhania kwamba ule urafiki kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga ndio pengine unawafanya nyinyi kwa sababu yale mambo yalitendekea Rigathi Gachagua, mnafanya kuwa nyinyi hamtaki awe wa kupata hiki kiti.
Kwa maoni yangu sina issue yoyote na urafiki wa Rais Ruto na Raila Amolo Odinga. Ile kitu inafanya mimi nimuombe arudi hapa Kenya ni ile mambo tunapitia hapa, ya kwamba kama saizi Raila angekuwa hapa Kenya, tulikuwa tumeahidiwa ya kwamba tutakuwa tunalipa kadi NHIF shilingi 300. Sasa hii nalipa shilingi 750. Na kama Raila angekuwa hapa sasa hivi angekuwa ametetea hiyo kitu, tungekuwa tunalipa ile pesa alikuwa ameahidi ama turudishiwe ile NHIF ya kawaida.
Naam, asante sana. Nizungumze na huyu hapa kwa majina, unaitwa nani? Maoni yako ni yapi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kule Addis, taifa la Ethiopia?
Kwa majina naitwa Mathenge, mwanabiashara hapa Nyeri. Mimi nasikia kuna uchaguzi, pia tunajionea kwa runinga, lakini maoni yangu mimi nataka rais Prime Minister wa zamani Raila Odinga asichaguliwe, arudi hapa. Hapa Raila tunateseka, na kama marais wa nchi zingine mnanisikiza, tafadhali wacha Raila Odinga aanguke, arudi hapa. Hapa tunaumia, na bila Raila Odinga hapa pande ya opposition sisi hatuko tena.
Naam.
Rais Ruto alituambia usiegemee pande ya kabila yenu. So mimi juu sitaki kuitwa mkabila, mi nasema niko Djibouti na nasema rais huyo wa Djibouti ashinde.
Naam. Asante sana. Tumalize na huyu kwa haraka, maoni yako kuhusiana na uchaguzi wa AU?
Mi naweza sema baba arudi nyumbani, sababu baba akiwa hapa mambo mengi huwa inatusaidia sana. Baba anatusaidia mambo mengi sana. Ya kwanza, wakati baba hakuwa na hiyo anabishania hiyo kiti, tulikuwa tunaona akibishana na serikali vitu zinakuwa na bei, zinaanguka bei, manake anang'ang'ana kiserikali. So mi naweza taka baba aanguke hiyo kiti, arudi hapa nyumbani, aendelee kutetea wananchi.
Nani ashinde?
Huyu wa Djibouti.
Naam, asante sana. And Ayub, as stated earlier, as you would imagine, very strong feelings there about this particular election in Addis Ababa, and we will be crisscrossing this particular county. Just get a touch and feel of how residents and locals from this area feel about the election in the country of Ethiopia. Ayub.